Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya graphic designing kwa wale ambao wananifuatilia. Kwenye video hii nisikilize kwa makini kabisa na uweze kunifuatilia. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kuweza kuconvert quality. Namna ya kubadili faili au kubadili quality ya faili kutoka kwenye programu ya Adobe Photoshop kwenda kwenye programu ya Adobe Illustrator. Yaani kazi unaweza ukaifanya kwenye programu ya Adobe Photoshop, lakini ukachange quality au ukahamisha faili na kwenda kwenye programu ya Adobe Illustrator ili kuweza kulifanya liwe na quality kubwa au liwe kwenye mfumo wa vector. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hii video itaenda kukuelekeza hatua kwa hatua namna ya kuweza kuchange file quality kutoka kwenye Adobe Photoshop kwenda kwenye Adobe Illustrator. Kitu ambacho kipo, naweza nikasema kuna watu wako vizuri sana kwenye kuitumia hii program ya Adobe Photoshop, lakini kinachowaangusha ni namna ya kuweza kumudu baadhi ya design wanashindwa kufanya. Hasa design zile ambazo zinahitaji ni kwa zile design kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo wanakosa ule uhuru wa kuweza kufanya kazi kwenye program hii ya Adobe Illustrator kwa kuhofia quality ya design itashuka. Yaani ukiprint basi quality yake inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo leo natatua hili tatizo na utaweza kufanya kazi kwenye program ya Adobe Photoshop bila shida ya aina yoyote. Sasa nataka nikuelekeze utofauti uliopo kwenye program ya Adobe Photoshop na Adobe Illustrator kwenye upande wa quality. Nafikiri watu wengi bado wanachanganya hapa. Ilivyo ni kwamba angalia hii kazi yangu. Hii ni hotel menu profile. Ina pages 14 ambayo nimedesign kwenye program ya Adobe Photoshop kama unavyoweza kuona. Nimedesign kwenye program ya Adobe Photoshop yote hii. Sasa changamoto ambayo leo nataka nielekeze, changamoto imekuwa kubwa kwamba faili au design ikiwa ni kwa ajili ya kuprinti, changamoto yake kwenye program hii ya Adobe Photoshop huwa ni kulose quality. Na nikizungumzia kulose quality ni kivipi? Unaweza nikakuonyesha hapa. Tukisema kulose quality, let's say nitazoom haya maandishi yangu. Utaona kadri ninavyo zoom haya maandishi yanapoteza quality. Yanapoteza quality ni kwa sababu hii program haijaundwa kwenye mfumo wa vector kama ilivyo Adobe Illustrator au Adobe InDesign. Zenyewe zile zimeundwa kwenye mfumo wa vector. Zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhimili quality ya maandishi, quality ya maumbo, lakini pia na quality ya rangi. Sawa? Kwa hiyo huu ndio tofauti. Adobe ya Photoshop yenyewe inakuwa ina lose quality kadri unavyokuwa una zoom. Sawa? Kwa hiyo hii sometime ukipeleka kwenye printing kule, zile mashine zinahitaji kuona details. Sasa kama unapokuwa zina lose quality, maana yake details za rangi zinashindwa kuonekana, maana yake zinakosa quality kwenye wakati wa kuprint. Sasa nakuonyesha na utofauti ulipo kwenye program ya Adobe Illustrator. Kwa kazi hii, kwa design hii ambayo tayari nimeshaiprocess, nimeshaipeleka kwenye Adobe, nitakufundisha namna ya kuweza kuipeleka kule na kuweza kuiongezea quality. Very simple. Sawa? Sasa ilivyo utofauti ni huu hapa. Hii ndio program yangu ya Adobe Illustrator. Kazi nilishaiprocess tayari, japokuwa sijakuelekeza, nafikiri nitaelekeza baada ya kuzungumzia hapa na kuonyesha tu utofauti upate kuona. Huku ni kwa upande wa Adobe Illustrator. Unaweza kaona Adobe Illustrator hii unaweza ukazoom kwa kiwango ambacho hadi mwisho, lakini unaona kabisa maandishi hayapungui quality kabisa. Kwa hiyo kazi yako inaweza ikatoka hapa ikiwa na quality kubwa. Unaweza ukaprint ikiwa na quality kubwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa, njia ambayo inatumika kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukazoom hata haya maandishi, unaweza ukazoom, lakini utaona utazoom mpaka kiwango cha mwisho kabisa cha kuzoom, lakini hauoni kulose quality hapa. Sawa? Kwa hiyo hii ndio program ya Adobe Illustrator. Sasa kitu ambacho tutakao kukifanya, sawa, tutarudi kwenye program ya Adobe Photoshop ili kuweza kukufundisha. Nafikiri umeshaona utofauti uliopo kati ya program ya Adobe Photoshop na program ya Adobe Illustrator. Ndio maana Adobe Illustrator yenyewe imeundwa ili kutengeneza design ambazo zenyewe ni kwa ajili ya kuprinti. Lakini Adobe Photoshop yenyewe imeundwa kwa ajili ya kutengeneza design kwa ajili ya kuposti kwenye social media, kwenye website, yani kwa ajili ya kuupload au ya kuposti. Sawa? Au tunaita social media posti.
Sasa kwa kutumia njia hii leo utaweza kutengeneza designing, yani hata kama ni company profile, zile branding designing zote unaweza ukazifanya kwenye program ya Adobe Photoshop, kisha uka change quality ya designing yako. Ukisha change quality, ile design itakuwa azifu imetengenezwa na Adobe, yani azifu kama vile imetengenezwa na Adobe Illustrator. Haitapoteza quality kabisa. Hatua ya kwanza utakayoifanya ni kwamba utakuja hapa kwenye faili, utabonyeza hapa kwenye faili. Ukishabonyeza kwenye faili, ikiwa tayari umeshamaliza kazi yako kufanya kama unavyoweza kuona kwangu, ukishamaliza tutasave hii kazi yetu kwenye mfumo wa PDF. Tutasave kazi yetu kwenye mfumo wa PDF ili sasa, kwa sababu ili Adobe Photoshop na Adobe Illustrator zinaingiliana extensions za PDF file. Kwa hiyo una uwezo uka export huku PDF, kule ukaweza uka import PDF zako au hiyo document yako ya PDF. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa, utabonyeza hapa kwenye faili. Ukishabonyeza hapa kwenye faili, usije hapa kwenye tulipozoea kawaida. Ukija hapa hautaona option ya kusave kama PDF kama unaweza kuona. Kwa sababu gani? Hautaweza kuona option ya kusave kama PDF kwa sababu hili faili lenyewe ni kubwa. Hii ni just a company profile, ni multi page. Unapokuwa una design multi page kwenye program ya Adobe Photoshop, sawa, inakuwa haina uwezo wa kusave kwa sababu faili lake litakuwa ni kubwa sana. Inahuwa sana sana kuanzia GB 500 na kuendelea. Sawa? Kwa hiyo faili inapokuwa kubwa, maana yake hapa hauwezi ukaona option. Na sana sana ukiwa unafanya kazi zenye pages nyingi ndio huwa changamoto inatokea. Kwa hiyo hapa hutaweza kuona option ya kuweza kusave kama PDF. Hapa tutatoka. Utakachokifanya utakuja hapa kwenye faili, utakuja sehemu ya export, utakuja sehemu ya, ukishakuja kwenye export hapa utakuja sehemu imeandikwa artboards to file. No, artboards to PDF hapa. Very simple. Ukishakuja hapo utabonyeza. Ukishabonyeza itakuletea hii dialog box ambayo hii sasa unachotakiwa kukifanya, utakuja utafocus hapa kwa sehemu ya quality, utaweka 12 mwishoni kabisa. Utaweka quality ya mwisho. Baada ya hapo utakuja kuopt hapa ni aina mfumo wa ile PDF yako itakavyokuwa. Hapa maana yake utaruhusu ukibonyeza multi pages, maana yake zile peji zako zitakuwa zimejipanga kwenye mtiririko kutoka peji ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuanzia peji ya kwanza ulio design itafuata ile inayofuata mpaka ya mwisho. Hii ndio multi pages. Lakini hapa document per artboard, maana yake hapa utafanya kila peji ijitegemee, itakuwa ziko separate, hazitakuwa attached kwenye PDF moja, zitakuwa ziko tofauti tofauti. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utahakikisha umechagua multi pages document. Baada ya hapa quality yako itakuwa 12. Hapa ni jina la PDF yako, nataka jina lake liweje baada ya kuexport. Mimi nitaweka hiyo hiyo menu, hotel menu recovery. Baada ya hapo, hapa utachagua location au destination ya PDF yako. Je, PDF yako unapo save file liende likawe stored wapi? Likahifadhiwe wapi? Kwa hiyo mimi hapa nimechagua iko kwenye desktop, nitaacha hivi hivi. Kama unataka kuchange utakuja kubonyeza hapa, utachagua location hapo unaotaka kusave, utabonyeza okay, kisha utaona hapa extension yako ya destination imeshakaa. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hapo utasema run. Ukisha run, maana yake tayari utaanza kuona kuna zile designing zako zinaanza kuwa zina process, sawa, ili kutengeneza PDF, kusave kama PDF. Ita process, utaacha ikae kwa muda, inatumia muda kidogo, inategemea na ukubwa wa kompyuta, sawa. Kwa hiyo haitakuwa muda mrefu sana. Kwa hiyo itaanza kuprocess, ita process, baadaye itakwambia kwamba successfully, sawa. Ikishamaliza itakwambia successfully. Ikisha kuandikia successfully utabonyeza done au finish. Baada ya hapo, baada ya kubonyeza finish, mimi nitabonyeza hapa, nitabonyeza run, ita process hapa. Baada ya hapo, baada ya kumaliza, tutakuja kwenye program sasa ya Adobe Illustrator. Baada ya kukamilika, ikiwa imesha save tayari hii designing yako, nafikiri nitakuja kwenye desktop hapa. Nitakuja kwenye desktop, utaona designing yetu ni hii hapa, tayari imesha save. Hii hapa imesha save. Kwa utakachokifanya, tutakuja kufungua program yetu ya Adobe Illustrator. Nafikiri mimi kwangu nilishaifungua, lakini nitakuelekeza tena namna ya kuweza kuifungua. Sawa?
Hii nilishaifungua mwanzo, naweza nikaifunga hapa. Nitaifunga tu ili tuanze tena upya. Unachotakiwa kukifanya, sawa, ni very simple tu. Ili kuweza kuimport lile faili lako ambalo tayari limeshakuwa katika mfumo wa PDF, utakuja hapa kwenye faili. Ukishakuja kwenye faili hapa, utakuja sehemu imeandikwa open. Hapa utakuja kusema open, utabonyeza hapa open, kisha utakuja kuselect hilo faili ambalo unataka wewe kuliimport. Utakuja kulibonyeza hili hapa, utaliselect, kisha utasema open. Ukishabonyeza open itakuandikia hivi. Maana yake sasa hapa itakutaka wewe uchague, je, unataka kuweka page kulingana na range, labda nataka page ya kwanza hadi ya saba. Kwa mfano kama unataka page ya kwanza mpaka ya saba, utakuwa unaandika hivi moja, utaweka mkato hadi saba. Maana yake pages zitakazoingia, utakazo import ni kuanzia page ya kwanza mpaka ya saba. Lakini kama unataka zote utasema all. Utabonyeza hapa, utasema all. Maana yake ukibonyeza okay, maanake zitaweza kuingia peji zako kama unaweza kuona 15 zote zinaanza kuprocess kuanza kuingia kwenye programu yangu ya Adobe Illustrator. Kwa utasubiri kwa muda hapa ili iweze kuprocess na kuweza kumalizika. Okay, kama unaweza kuona sasa hivi tayari designing zetu zimeshafunguka kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Huku kama unaweza kuona hapa zimeshafunguka. Sasa hapa tayari zile design yako zimeshakuwa katika, yani tayari zimeshakuwa converted automatically. Maana yake tayari zimesha change quality. Kitendo cha kuweza kuimport tu kwenye program hii ya Adobe Illustrator, wakati zina import pale kwenye kuingia kwenye program yetu ya Illustrator, pale ndipo ndio process ya kuweza kuconvert quality. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo hapa sasa hivi quality ya hizi designing ni kubwa sana. Quality yake ni kubwa sana kama unavyoweza kuona. Haziruzi quality hata uzoom mwisho vipi. Haziruzi quality. Kwa hiyo hapa zitakuwa as if umedesign kwa kutumia program yako ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo hazitakuwa na utofauti kabisa. Sawa, hazitakuwa na utofauti. Quality itakuwa ni kubwa sana. Quality itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hii ndiyo process ya kuweza kuconvert design kutoka kwenye program yako ya Adobe Photoshop kuja kwenye Adobe Illustrator. Ni very simple sana. Ni rahisi kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo ili uweze kusave hapa, utakachokifanya, kusave ni kawaida tu, utakuja hapa kwenye faili. Ukishakuja kwenye faili, utakuja hapa sehemu ya, unaweza ukaja hapa sehemu ya save as. Ukishakuja sehemu ya save as, utakuja hapa, utabonyeza hapa, utakuja kuopt kuchagua hii sehemu ya PDF. Ukishachagua PDF, hapo utaandika jina la faili the way itakavyokuwa saved kwenye kompyuta yako. Utaandika jina hapa, hapo utabonyeza save. Itafunguka dialog box nyingine ambayo utakuwa kufanya setting kidogo. Utasubiri. Ikishafunguka hapa, unachotakiwa kukifanya hapa, kwa sababu hili faili ni kubwa, pages 15 ni kubwa sana faili. Sasa hapa ili uweze ukaprint na yule anaye print kule uweze kulituma lile faili lako. Kwa mfano labda uko mbali na mtu anaye print, unataka kumtumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa ni vizuri ili faili lako liwe dogo, utakuja hapa kwenye PDF preset, utabonyeza, utakuja kuchagua small size, small file size. Ukishachagua hapa, utakuja hapa kwenye compatibility, utachagua Acrobat 8 ili faili lako liwe modified, liwe lina uwezekano wa kuliedit. Sawa, japokuwa ni dogo lakini liwe na uwezekano wa kuliedit. Ndio hapa tumechagua Acrobat 8. Baada ya hapo utasema save. Kwa hapa utakuwa utasave. Ukisha save, ukija kufungua huku faili lako utaona litakuwa kawaida tu. Kwa mfano mimi nilisha save tayari ile kazi yangu. Ukiifungua hii kazi yangu ambayo nilisha isave, utaona ina quality kubwa sana. Hii hapa. Maanake hata kama utaikuza hii kazi yako itakuwa na quality kubwa sana. Umeona? Umeona quality yake ilivyokuwa? Quality yake ni kubwa sana. Umeona? Quality yake ni kubwa sana. Kwa hiyo haiwezi ikaluzi quality kama unavyoweza kuona. Quality ni kubwa sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ni jinsi ambayo tunatumia ili kuweza Ni njia mzuri sana inaweza kumsaidia yule ambaye ana uwezo mzuri sana wa kutumia programu ya Adobe Photoshop akaweza kufanya designing mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya kuprinti. Kwa hiyo unaweza ukawa huna uwezo mkubwa kwenye programu ya Adobe Illustrator, lakini ikakusaidia tu kuexport kazi zako. Maana unafanya kwenye programu ya Adobe Photoshop, inapofika kwenye hatua sasa ya kuweza ku convert, unaipeleka kwenye Adobe Illustrator, inakusaidia kuongeza quality ya kazi zako. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.